Mbili, na naomba unisikilize. Jumbe maalum mbili, naomba unisikilize. Unaweza ukatafuta sehemu kaandika, it is fine, kwa sababu ni nzuri kwa ajili ya maisha yako. Sema amen. Sema amina. Ndo tumeanza hivyo, na nitajitahidi vitu vichache, vingi nitavikatisha ili niweze kuendelea na programu nyingine. Sema amina. Jumbe maalum kwa kanisa namba 1, naomba unisikilize. Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vitu vyote uvilindavyo, maana ndiko zitokapo chemichemi za uzima. Microphone imekaa vizuri sana, usichezeshe. Maana ndiko zitokapo chemichemi za nini? Za uzima. Bwana akazungumza na mimi maana ya chemichemi za uzima. Nimefundisha hili somo, lakini nataka nizungumze na wewe kwa sababu ni ujumbe maalum Bwana amenipa. Baraka za kihuduma kwenye ndoa, masomo, familia, kwenye biashara, sehemu yoyote, baraka zote zimefungamanishwa na moyo wako. Kwa maana nyingine, moyo wako una maamuzi ya wewe kubarikiwa au kutokubarikiwa. Moyo wako una maamuzi ya wewe kuponywa au kutokuponywa. Biblia inasema linda sana moyo wako. So moyo wako una maamuzi. Sema maamuzi. Adui akitaka kupiga uchumi wako, kupiga kazi yako, kupiga chochote kwa habari ya maisha yako, anachoanza kukiataki sio mwili wako, anaanza kuataki moyo wako, kwa sababu moyo wako ni chimbuko, the source of everything. Bwana akaniambia hivi, waambie watu hawa walinde mioyo yao kuliko vitu vyote wavilindavyo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Sio chemchemi ya uzima, chemichemi za uzima, si ya uzima, za uzima. Uzima wa nini? Wa afya yako. Uzima wa nini? Wa ndoa yako. Uzima wa nini? Wa kazi yako. Uzima wa nini? Wa chochote ulichonacho, ndiko zitokako chemichemi za uzima. Sasa mambo haya matatu hakikisha unayaelewa na unayaishi kwa kuyakataa kwa nguvu zako zote kwa habari ya moyo wako. Namba 1, kutokusamehe. Kutokusamehe ni kizuizi namba 1 cha baraka na uponyaji wako. Bwana akaniambia hivi, Daniel, mimi nikiwasamehe ninyi, siwaweki mbali na mimi. Ninapokusamehe dhambi zako na kufanya uwe karibu na mimi. Lakini watu wangu wanapowasamehe watu, wanawatenga, wanawaweka mbali na wao. That is not me. Hicho akifanyacho mtu huyo sio mimi. Tarudia. Ambia nimekusamehe lakini tusiongee. Nimekusamehe lakini kaa mbali na mimi. Nimekusamehe lakini ABCD mfululizo mwingine mbele. That is not biblical point of view. Sio issue ya kiroho. Mungu akikusamehe dhambi yako anakuvuta kwake. Kwa nini unapomsamehe mtu unamfukuza kwako?
Amsha hata watoto waliolala wanisikilize. Amsha wote, tena waambie wasikilize mtumishi. Mahali ambapo rais anaongea, ukionekana ufuatilii wanakuhisi. Hapa Mungu anaongea na kanisa, si mimi. So how you behave is how your heart, moyo wako ulivyo. Watoto wao kama hawatanisikiliza, kwa maana nyingine kesho hawatajua maana ya kusamehe ni nini, na wataishi maisha mabaya ya kutokuwasamehe. So Mungu anataka kanisa tuwe na nguvu ya kusamehe. Tuwe na nguvu ya kusamehe. Na tukiwasamehe watu, tuwasamehe kweli. When you forgive someone, truly forgive him or her. Msamehe kweli toka ndani ya moyo wako. Kama mlikuwa mnaweza kukaa pamoja na kula tonge la ugali, muwe na nguvu ile ile ya kukaa pamoja na kula tonge la ugali. Kama mlikuwa mna uwezo wa kwenda wote pamoja kanisani, nguvu ile ile muende wote pamoja kanisani. Kwa sababu Mungu akikusamehe wewe, hakusamehe akakufukuza, anakusamehe akakuvuta karibu. Na hayo ndio maisha ambayo Mungu anataka kama kanisa tuyaishi. Kutokusamehe. Nimekusamehe lakini sitasahau. Nimekusamehe lakini sisahau. Tutakuombea tunavyoweza kuombea. Tutakupa unabii tunavyoweza kukupa unabii. Tutakupiga fire tunavyoweza kupiga fire. But, sema but, you can never be delivered. Huwezi ukaponywa. Kwa nini? Kifungo cha kutokusamehe kiko ndani yako. Sema amina, haleluya. Sema amen. Sema amen. Namba na msamaha wa kimungu unaambatana na kumleta mtu karibu, si kumpeleka mbali na wewe. Huo ndio msamaha wa kimungu. When you forgive someone na unamfukuza mbali na wewe, that is not kind of forgiveness. You are a pretender, then you are a good pretender. So kanisa lijiepushe na roho ya kutokusamehe ili liweze kubarikiwa. Msamehe mtu kama ulikuwa na uwezo wa kula naye sahani moja, uwe na nguvu ile ile, tena bila kuumia, bila kulazimishwa, bila kujilaumu, unakula naye, ndipo utaponywa ugonjwa ulionao, ndipo baraka alizoziamuru Mungu zitakuja kwako. Na huo ndio msamaha halisi wa kimungu anaotaka kwa kanisa. That the first. Namba mbili, Bwana akazungumza kanisa au moyo wa kanisa ujiepushe na roho ya uchungu. Uchungu ni mbaya kwa sababu uchungu ulimtesa mwanamke anaitwa Naomi. Kitabu cha Ruthu sura ya kwanza, ya pili na ya tatu. Maana ya jina Naomi ni kupendeza. Biblia inasema Naomi alikuwa ni mtu wa nchi ya Benjamini, na katika nchi ile kukatokea na njaa, akaamua kuhama kwenye mji ule akaenda kwenye mji mwingine. Maandiko yanaambia alipokuwa kule, Biblia inasema alikuwa na watoto wawili, Maloni na Kilioni. Maandiko yananiambia kwamba alipokuwa katika mji ule, Maloni akafa na Kilioni akafa, akaachiwa wakweze wawili ambaye ni Ruthu na nani? Oprah, Ospra, I don't know. Maandiko yanasema akiwa katika mji ule, neema ikashushwa katika mji wa Benjamini, akaamua kurudi kutoka kwenye mji ule aende kule, arudi katika nchi ya baba zake. Maandiko yanaambia alipokuwa akikaribia mji ule, wanawake wa mji ule walipomuona wakaanza kumfurahia. Muoneni Naomi jamani, Naomi amerudi. Biblia inasema akawaonya wanawake wale akawaambia, msiniite Naomi, niiteni Mara, kwa maana Bwana amenitendea mambo ya uchungu ndani yangu. Nini maana ya jina Naomi? Nini maana ya jina Mara? Ukienda kwenye Biblia yako kitabu cha Ruthu sura ya kwanza na ya pili utakuta chini kabisa ameandika Naomi maana yake ni kupendeza, Mara maana yake ni uchungu.
Ukiwa na roho ya kutokusamehe ndani yako, kuna vitu, kuna chemichemi ambazo automatically zinajikata. Kama ulikuwa unapokea mshahara unakaa kwenye mkono wako, hauwezi kukaa tena kwenye mkono wako. Kama ulikuwa umeolewa kwenye ndoa nzuri yenye furaha na amani, hauwezi kukaa. Because Biblia inasema wazi, very clear, very clear, clear kabisa kwamba ni afadhali mboga za majani kwenye amani kuliko nyama kwenye ugomvi na mapigano. Very clear. Ndoa yenye furaha, yenye kusamehe na isiyo na uchungu ndani yake, ndoa hiyo itafanikiwa kufika mahali. Mahusiano yenye furaha yasiyo na uchungu ndani yake, mahusiano hayo yatafika mahali. Biashara, partners wa kibiashara wenye kusameheana wakaweza kuendelea kula pamoja bila uchungu ndani yake, watafika mahali. Lakini hawa wasioweza kusamehe na waliobeba uchungu ndani ya mioyo yao, ndoa zao zitavunjika, mahusiano yao yatavunjika, biashara zao zitakufa, huduma zao zitakufa. Kwa nini? Hawajakubali kubebana, hawajakubali kusameheana, hawajakubali kuachiliana. Punga namna hii kama unanielewa. Punga, nyanyua mkono wako juu kabisa, sema ninakusikiliza mtumishi.
Nakusikiliza mtumishi.
Wewe mbona usemi? Acha tabia. Sema amen. Uchungu. Naomi anajikuta yupo kwenye hali ya uchungu yenye kupelekea kukataa status alionayo kwa sababu ya nini? Ya uchungu. Baraka yake ya kupendeza inaondolewa. Nimefupisha sana hicho kisa. Ukienda kusoma unakuta anawaambia wakweze, jamani, mbaki hapa, maana mkienda hata na mimi huko ninapoenda sina uwezo wa kuwazalia wanawake, sina uwezo wa kuwazalia watoto wa kiume, na hata kama ningekuwa naweza kuwazalia watoto, ninyi hamna nguvu ya kukaa na kunisubiri. Mtu mwenye roho ya uchungu haoni mafanikio, haoni uzima tena, haoni baraka tena, haoni kuinuka tena, anajiona chini na kujiona duni always, kwa sababu ana roho ya uchungu ndani yake. Namba 3, Bwana akaniambia liambie kanisa liepukane na roho ya kisasi. Sasa uchungu ukikaa ndani yako utapelekea kutokusamehe. Kutokusamehe ukikaa ndani yako utazalisha kitu kingine kikubwa zaidi, roho ya kisasi. Sema roho ya kisasi. Sema roho ya kisasi. Rudia nyuma yangu, sema roho ya kisasi. Sema roho ya kisasi. Kutokuwa na uchungu ndani yako, kuwa na uchungu ndani yako kukiendelea kuwepo kunaleta kutokusamehe. Kule kutokusamehe kunazalisha kitu kingine ndani, roho ya kisasi. Roho ya kisasi ni nini? Ni roho ambayo unatamani, unapenda, unajisikia vizuri wenzako kupata mabaya, hasa wale walio kinyume na wewe. Principle ya Mungu ni moja tu, kwamba waombeeni mema. Akikupiga shavu hili, piga huku, geuza na huku. Maana yake nini? Maana yake epukeni kuwa na kisasi. Na maandiko yanaweka wazi kabisa, very open, kisasi ni juu yangu, asema Bwana wa majeshi. Ndiyo umeumizwa, ndiyo Una maumivu ya kweli ndani ya moyo wako, ndio unajisikia kana kwamba hauwezi kuendelea tena. Kisasi ni cha Bwana mwenyewe. Kanisa liepukane na roho ya visasi. Hata unifanyie nini, nitakachofanya nitakuombea mema. I'll cry, nitalia kwa Mungu aliyeniita, who calls me. Kwa sababu wanadamu, kuna watu wanatendewa mabaya, wanaanza kung'ang'ana kwa wanadamu. Unajua bana amenifanyia hivi, unajua bwana amenifanyia hivi, unajua bwana amenifanyia. Hiyo ni tabia ya mtu asiye na imani. Ukijitetea kwa wanadamu, hawana msaada wa kukusaidia. Badala yake mtaingia katika mikono mibaya ya shetani mwenyewe. Epuka roho ya kisasi, kwa sababu roho hiyo ya kisasi itazuia baraka, miujiza, neema, kuinuliwa kwako, na zaidi kutokuingia uzima wa milele. Hivi vitu vyote vitatu, uchungu, kutokusamehe na kisasi, vyote kama Biblia inasema, kama mliweza kutenda wanadamu hawa haya, hamnistahili mimi. Vitu vyote vitatu hivyo ni vizuizi, pamoja na dhambi zingine, ni vizuizi vya wewe kumuona Mungu. Narudia kusema, dhambi zote hazisamehewi. Kama unajua karibu nyanyua nipige. Dhambi zote hazisamehewi isipokuwa umesamehe. Yesu anawafundisha wanafunzi wake, anawaambia msalipo salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako, ufalme wako, mapenzi yako hapa duniani kama wapi? Utupe leo riziki yetu, utusamee. Sema utusamee. Hebu sema kwa sauti, utusamee makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea. Kwa maana nyingine, you can never be forgiven if you cannot forgive. Huwezi kusamehewa uongo unaofanya, uzinzi unaofanya, uasherati unaotenda, if you fail even to forgive others. Dhambi zote hazisamehewi isipokuwa umesamehe. Yesu anawaambia watu, hata kama umekuja kanisani na sadaka kubwa kiasi gani, lakini una neno na ndugu yako, iache hiyo sadaka hapo, kimbia katengeneze na ndugu yako, mkipatana njoo itoe sadaka yako. That's the biblical point of view. That is a spiritual principle. Mbingu inaongozwa kwa kanuni, na kanuni ndo katiba, na katiba ya Mungu ni Roho Mtakatifu kwa sasa, na Roho Mtakatifu anakuja kuleta mafunuo kama ninavyoongea na wewe. So kama hutakubali kutembea katikati ya kanuni hizi za Mungu, sahau kubarikiwa. Utaombewa kila aina ya maombi unaweza kuombewa, utakanyaga maji na mafuta unavyoweza. Kama you fail to forgive others, you cannot be forgiven, you cannot receive your healing and deliverance. Watu wengi nimewaombea kwenye huduma hii na wengine nazidi kuwaombea, lakini Bwana aliniambia huyu mwambie hadi afunguliwe, ili afunguliwe, mwambie asamehe, mwambie atoe uchungu ndani yake. Wangapi wanakumbuka tulipokuwa tunashughulika roho ya uchungu hapa? Watu wakawa wanasema siwezi kusamehe. Oh, how many of you? Nyosha mkono wako. Kwanza wangapi walikuwepo? Niliona wengine walikuwa na magonjwa ili waponywe. Waponywe ilikuwa ni ngumu mpaka wafanyeje? Wasamehe. So church, make sure that unajikita katika hivyo vitu Vitatu vya msingi kama kweli unataka kuziona baraka halisi za Mungu. Don't pretend. Try to forgive and forget, ili Mungu akusamehe. Sema amina. Sema amina. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen.